Nzoia hoye! Leo nimejionea. Nataka nitoe shukrani ya kiroho kwenu watu wa Trans-Nzoia na haswa wale ambao wamevumilia mpaka saa hii tangu asubuhi ili tuongee. Hiyo ni heshima kubwa sana ambayo mmeonyesha kwa chama cha UDA, pia kwa mimi na wenzangu. Na so, nasema asante sana. Thank you for your patience and for the respect you have given us. And respect must be paid with respect. Kwa hivyo hiyo heshima sisi tutarudisha pia kwenu. Mimi nataka nigusie mambo mawili matatu alafu nimalize. Kwanza, nitarudi. Siku moja is not enough, nitarudi. Hata ile ndege ilikuwa ikingoja hapa, niliangalia nikasema wacha iende, afadhali nikae hapa leo, tutaenda na ndege siku nyingine, ili tutimize wajibu wa kuzungumza pamoja. Jambo la pili ni kuleta salamu za Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kuanzia asubuhi mpaka sasa, yeye amekuwa akifuatilia vile tunafanya, na kesho najua mmejua kwamba atatoa hotuba kubwa ya kitaifa kuhusu Nyota. Eh? Na ametutuma katika sehemu mbalimbali kama mawaziri wake kushikilia kaunti kadhaa, kila mtu. Hakuna waziri ambaye hajatumwa kwa kaunti, na mimi nitakuwa sehemu ya upande huu nikishikilia kaunti za huko na wengine watashikilia huku. Kila waziri mtaona kesho. Sasa huyu Mheshimiwa Ruto, mnafikiri atashindwa 2027? Mnafikiri atashindwa? Wakati tulikuwa kwa kura ya 2022, mimi niliitisha ile Bomas mkutano, na tulikuwa tumeongea na Ruto, na mimi nimeona kwamba ikiwa tunataka tuende mbele, lazima tuwe na rais ambaye atakimbizana na mambo ya uchumi ya taifa hili. Ndio tukapanga hiyo earthquake. Na yule ambaye alikuweko Uhuru alishtuka kuona mkutano mkubwa kule Bomas wa earthquake. Yaani na utaalamu wake wote na makachero wote hawakugundua kwamba Musalia alikuwa anapanga earthquake, na ikafanyika. Mheshimiwa Ruto akashinda. Nimerudi hapa Trans-Nzoia kumwambia 2027 Ruto atashinda. Hakuna haja ya kubahatisha. Why do you want to gamble? Hakuna haja ya kubahatisha. Opposition is disunited, disjointed, disoriented, disorganized. D, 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 D. Eh?
Hawa watazunguka namna hiyo, they are not going to lead you anywhere. And you don't go into politics to go into the opposition. You enter politics so that you can form the government. Nyinyi watu wa Trans-Nzoia, do you want to form the government or do you want to be in the disjointed opposition? Mtuambie, mnataka kuunda serikali, si namna hiyo? Kwa hivyo tusibahatishe kuzunguka, na mimi nataka niwasihi, mkifata historia ya Kenya, yule ambaye aliingia bila petition ni Kibaki peke yake 2002, wakishikana na Wamalwa wakati huo. 2007, 2008 fujo. Kura ya 2014, 2013 kuingia 2014 petition. Kura ya 2017 petition kwa presidential vote. Kura ya 2022 petition kwa presidential vote. Petitions are divisive, zinaleta uhasama. We cannot afford to gamble again with another petition. Ndio kwa sababu nasema two term sawa, but this time petition free two term. Tunaelewana? Tunataka Mheshimiwa Ruto ashinde na idadi ya kura ambaye itaaibisha yeyote ambaye atakuwa na nia ya kwenda kwa petition. Hiyo ndio lengo letu, na nilikuwa nikifanya hesabu kutoka Nairobi sasa kuja hapa, ukipanda basi ni ngapi? 2000? 1800. Kwa hivyo roughly 2000. Na tukiona vita hii ya Middle East ikitusumbua, kama ingekuwa G2G ile mpango serikali ilifanya na serikali za Saudi na kule, hatungekuwa na mafuta hapa, na kama ingekuwa na bei ghali hata kushinda ile iliyoko sasa. Wewe mpigaji kura, IEBC wametangaza, and this is now a very important message to you. It will not be easy ikiwa wewe na familia yako, wewe na mke wako na watoto wawili ama watatu ambayo wamehitimu kupiga kura, mkichukua basi kutoka Nairobi kuja Trans-Nzoia, it will be 2000, 2000, 2000, 2000. Mkiwa watano kwa familia, 10,000 one way, na kurudi 10,000. This is the time to be very strategic kama mpigaji kura. Chukua kura pahali utapiga, isiyo pahali ambapo utachukua gharama kuenda mbali. Na kama ni transfer, IEBC inapeana how you can transfer your vote, kwa sababu tunataka petition free election. Petition free election means we must maximize on the people who are registered as voters. Mnafikiri hiyo voter register wanasema voter turnout was 60%. Mnafikiri hiyo 60% inapatikana namna gani? Na 40% ilienda wapi? 40% hii ambayo haipigi kura ni wale watu ambao wanashindwa, how will they move from one place to another to go and vote? So if we want a petition free, we must now be strategic. Tuchukue kura where we are assured we shall be voting at that time. Sasa Mheshimiwa Ruto, affordable housing, budget yake 780 billion kwa elimu, mabarabara ndio hizo mumesikia wakitaja, county government allocation mumesikia senators wakisema how much has come to Trans-Nzoia. Na mimi nataka niwaambie, mnakumbuka ile story ya watu kule mjini, anakupokonya kibeti ama wallet, anakimbia anasema mwizi, mwizi, mwizi. Kila mtu anakimbia huko na yeye ndio mwenye. Mimi nataka niwaambie hao watu, because they cannot account for these huge resources in billions that have gone to the counties, including Trans-Nzoia, they now create a diversion ya kusema Ruto ndio mbaya. Wanataka muangalie kule, msahau yale wanafanya. This is a simple game. Wanatupambaza tuangalie kule, msahau hapa. Accountability ya governor itakuwa hapa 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 hapa. Hii diversion ya kuzungumza Ruto kila siku kila siku, it is to take you away from questioning him. President ana mechanism yake ya accounting. Kila mwaka kuna presidential address in parliament ambayo anasema what his government has done and what his government intends to do. Accountability. Hata sisi kwa bunge tunaitwa kwa Senate, tunaitwa kwa National Assembly tujibu maswali. Accountability. Mimi hata nikiwa prime cabinet secretary, I go, I respect the law, I respect the institutions, I go and answer the questions that the people's representatives are asking. Na ukweli wa mambo, mimi ndio niliandika sheria ya ugatuzi. That is the truth. The first six pieces of legislation ya devolution, nilikuwa waziri wa local government. President Mwai Kibaki na katiba tumepitisha, and we had to make sure that by the time tufanye election ya 2013 sheria ya ugatuzi iko. Kwa sheria ya ugatuzi, the people who are supposed to hold the governor accountable is not the Senate, it is the MCAs. That is the law. So if the MCAs have abandoned or abdicated their responsibility, nyinyi ndio kuamua. Because it is very clear. That is the accounting mechanism.